Halo, karibu katika chaneli yako ya Tanzacomputer, chaneli inayokupa taarifa, maarifa kuhusu kompyuta na teknolojia kwa lugha ya Kiswahili. Mimi ni mwalimu wako Victor Rwegasila. Leo katika sehemu ya pili tutajifunza jinsi ya kutengeneza blog. Katika sehemu ya kwanza tulitazama ni kwa namna gani tunavyoweza kupata faida katika blogs. Leo tutajifunza kutengeneza blog kwa kutumia Blogger kutoka Google. Ukifungua akaunti yako ya Gmail utakuwa na apps nyingi ambazo umepata. Tukitazama hapa tuna G-Search, My Business, Play, YouTube, Maps, New, Gmail, Meet, Contact, Calendar, Translate, Photo, Duo, Docs, Sheets, Slides, Hangouts, Blogger, Books, Keep, Jumbo, Classrooms. Hizi zote ni apps ambazo zinaweza kukusaidia kufanya kazi mbalimbali katika mtandao. Sasa leo tutakwenda kwenye hiki kitu kinachoitwa Blogger. Hii Blogger inatusaidia sisi tuweze kutengeneza blog tunayohitaji, maana tutatumia Blogger kutengeneza blog yetu. Kuna CMC nyingi, content management systems nyingi tu ambazo tunatumia, lakini leo tutaenda kutumia Blogger. Sasa tukitazama hapa tunaweza tukatafuta ama tukaselect Blogger ambayo tunataka tuifungue. Ukitazama hapa utaona kama nina blogs nyingi ambazo tayari nimeshazifungua kupitia akaunti hii ya Blogger. Kwa hiyo nitatafuta new blog, nitabofya kwenye new blog. Hapo itaniambia nitafute ama niandike jina la blog. Hili ni jina ambalo litakuwa linaonekana. Kwa mfano nitaandika jaribio la blog, andika kwa jina hilo, jaribio la blog. Oops. Nitaweka next. Hapa nitaandika address ya blog yangu. Hii address ni URL ambayo itakuwa inatokea hapa, ama ni address ambayo itanisaidia ama itawasaidia wanaotembelea blog yangu kuweza kufika katika blog yangu. Kwa hiyo address ya blog yangu na jina la blog zinaweza zikawa sawasawa ama tofauti, inategemea na wewe jinsi ambavyo unataka. Lakini tukiweka address hii ni jinsi ambavyo watu wanaweza wakatupata katika blog yetu. Kwa hiyo katika address yetu labda tutaandika neno jaribio, jaribio. Kwa hiyo manake liwe jaribio.blogspot.com. Sasa hii itaangalia, oops, imesema blog kama hiyo haipo. Tutaweka labda jaribio la blog, neno kama hilo, kwa sababu yenyewe itatazama na kucheki kama hakuna jina kama hilo sehemu nyingine, lakini hapa tunaona the blog address is available. Kwa hiyo manake hili jina la blog halipo mahala pengine, alafu tutasema save. Tukisema save hapo, maana yake tutakuwa tayari tumeshatengeneza blog yetu ambayo ndio hapo. Sasa hapa ni kwenye dashboard ambapo tutakuwa tukitengeneza blog zetu. Tukiangalia new post, maana yake ni kile ambacho tutakuwa tunakipost kwenye blog yetu. Tukiangalia hapa posts ni namba za posts ambazo zipo, lakini kwa kipindi hiki tuna post sifuri, ndio maana unaona kuna zero posts, bado hatujapost chochote. Kuna sehemu ya comments, kuna sehemu ya earnings. Earnings ni sehemu ambapo tunaweza tukapata pesa tukamonetize blogs yetu, kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba tunaweza tukawa tunafanya blogging na at the same time tunapata pesa. Kwa hiyo tukija kwenye earnings hapa itatuwezesha ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukapata pesa kwa kutumia kitu kinaitwa AdSense. Mbeleni huko tutajifunza ni jinsi gani ya kufungua AdSense account ambayo itatusaidia kuweza kupata matangazo kutoka Google ambayo yatatupa sisi pesa katika blog yetu. Kuna pages. Pages ni kurasa tofauti tofauti ambazo zinaweza zikawa katika Blog yetu bado tujaweka pages. Layout ni mfumo ambao unaonekana, mfumo wa blog yetu ambao utakuwa ukionekana. Ipo kama about me, search this blog, kuna header, layout. Sasa tukitazama, tukija kwenye view blog hapa, tukibofya view blog, manake itatupeleka katika ukurasa mwingine ambao tutaweza kuiona blog yetu jinsi inavyofanana. Blog yetu jinsi inavyofanana. Tukitazama blog yetu jina lake linaitwa Jaribio la Blog na address yake ni jaribio la blog.blogspot.com kama tunavyoona hapo. Na tukitazama hii ni blog ambayo imeonekana. Blog yetu iko hivi, jaribio la blog, lakini there is nothing here, ni kwa sababu hatujaweka chapisho la aina yoyote. Kwa hiyo tunaweza tukarudi hapa kwa jinsi ya kujifunza, tuje kwenye new post. Tukibofya new post, manake tutaweza kuandika post yetu ya kwanza katika blog yetu. Kwa mfano hapa kwenye title tunaandika jina, tunaandika labda jinsi ya kufungua blog yako. Alafu hapa ni kwenye maelezo ambapo tunaweza tukaandika maelezo mbalimbali kuhusu hiki kichwa cha habari ambacho tulikiandika hapa, nashaka kimepotea. Jinsi ya kutengeneza blog yetu. Hapo jinsi ya kutengeneza blog yetu. Tukija hapa labda tunaweza tukaandika hapa ndipo tutakapokuwa tunatoa maelezo ya jinsi ya kutengeneza blog yetu. Kwa mfano, tengeneza blog yetu, hilo ndilo maelezo ambayo tunaendelea kuyaandika. Kwa hiyo tunaweza tukasema hapa ndipo tutakuwa tunatoa maelezo jinsi ya kutengeneza blog yetu. Nikaya double mara mbili haya, kawa na maelezo kama hayo. Hii nikaweka kama kichwa cha habari, kwa hiyo nina highlight. Baada ya hapo ninakuja kwenye paragraph, nasema major heading. Nikisema major heading, basi litakuwa ni kichwa cha habari kikubwa kabisa, na nikitaka hiki kichwa cha habari kiwe katikati, nitakuja katika option hii hapa, nitabofya, nitakuja kwenye center align. Nikibofya center align, maana yake kichwa chetu cha habari kitakuwa kati kati. Hapo ni kwa jinsi ambavyo tunaweza tukaweka chapisho letu la kwanza. Na kwa mfano labda tunataka kuweka na picha, tutakuja katika hapa insert image, tukibofya tutasema upload from computer. Tutakuja kusudi tuweze kupandisha picha kutoka katika kompyuta yetu. Tutaangalia, tutatafuta faili kwa kubofya kwenye choose file, tutatafuta faili mojawapo. Kwa mfano tunachukua tu faili hiyo moja tunaweka hapo kwa jinsi ya kujifunza tu. Hilo faili lita upload, maana yake litapandishwa kwenye mtandao kusudi tuweze kulipachika pale kwenye posti yetu liweze kuonekana na watu waweze kuliona. Kwa hiyo tutasubiri picha yetu iweze kupanda. Naona ina upload 101, mtandao unakuwa snail kidogo, lakini hopes imefanikiwa. Tutasema select. Tukisema select, maana yake itakuja hapa. Hii ndio picha yetu ambayo tumeipachika hapa. Kwa mfano, hiyo ndio picha ambayo tunataka sasa sisi ionekane katika posti yetu kule, lakini tunaweza tukaongeza size ya hii picha katika hapa. Tukibofya katika hii sehemu image size, tunaweza kusema tunataka small, medium, large, extra large. Nikisema extra large, nikibofya ops, imekuja picha kubwa. Baada ya hapo nitabofya kwenye publish kusudi iweze kutokea. Lakini kwa mfano kuna kitu kinachoitwa label. Label ni zile ambazo zinatusaidia sisi Kuweza kuziweka katika sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano ninaongelea kwa mfano masuala ya kilimo, kwa ninaweza nikasema hii ni lebo ya kilimo. Kwa hiyo mambo yote ambayo yatakuwa yanahusu kilimo nitakuwa nikiwapa lebo ya kilimo yatakaa upande wake unaohusu kilimo. Hapo nitabofya publish, nitasema confirm, na post yetu itaanza kuwa publish ama itanyanyuliwa mtandaoni. Na hapo sasa tunaona itasema kwamba your post is ready. Kwa hiyo tutakuja kuangalia kwenye jaribio la blog hapa, tutabofya alafu tuta refresh tuone ni kitu gani ambacho kimetokea pale katika blog yetu. Kurefresh kwenye browser hapa maana yake ni kuifanya ikachukue vitu ambavyo labda vimeongezeka, kwa sababu mara ya kwanza blogger yetu ilikuwa haina kitu, kwa tumeongeza kitu juu yake. Kwa hiyo tunaweka refresh kwenye browser kusudi iweze kwenda kurevert vitu ambavyo vimeingia katika blog yetu. Tukitazama, oops, hapa ni post yetu ya kwanza ambayo imesema jinsi ya kutengeneza blog yetu, na picha yetu ilikuwa hiyo, tulihitaji kama picha kubwa kabisa, na haya ndiyo maelezo yetu. Nafikiri kwa leo tuishie hapa. Kama una swali, maoni, dukuduku lolote, basi unaweza ukaweka comment yako hapo chini, na vile vile kama unataka kuendelea kupata mafundisho mengi zaidi kutoka Tanzacomputer, usisahau kusubscribe na kulike hapo, bofya kengele hiyo ili uweze kupata mafundisho zaidi na zaidi. Kwa siku ya leo niwaache, endelea kufanya mazoezi ukifuata link hapo chini. Kama unahitaji mazoezi, basi ninaweza kukutumia mazoezi. Unaweza ukaweka email yako. Ukiweka email yako, basi utapata mazoezi moja kwa moja kupitia email yako instantly. Ni mimi mwalimu wako Victor Rwegasira. Bye.